Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, bana, kwenye upande wa sanaa ya muziki tumeona baadhi ya mastaa wakiamua kuachana na muziki wa kidunia na kuamua kumrudia Mungu, wengine wakiendelea kufanya sanaa ya muziki lakini inakuwa ni upande wa nyimbo za Injili, lakini wengine wakiachana kabisa na masuala ya muziki wa kidunia. Mfano mzuri ni Mzee Yusuf ambaye aliachana na muziki wa taarab na kuamua kumrudia Mwenyezi Mungu, lakini pia tumeona mtu kama Walter Chilambo ambaye alikuwa anaimba nyimbo za kidunia, anazungumzia Bongo Flava, na kuamua kubadilisha na kuanza kuimba nyimbo za Injili. Lakini pia tumewahi kuona mtu kama Muna Love ambaye alikuwa ni mwigizaji wa filamu, lakini baadaye akaamua kudhibitisha kwamba ameamua kuokoka na kumrudia Mungu ili aweze kumtumikia pia. Niko na taarifa ambayo inamhusu msanii wa filamu Bongo Wolper ambaye ametangaza ameokoka. Na mnukuu Wolper amesema, kiukweli kwa sasa nimeamua kuokoka na kumrudia Mungu. Nina uhakika wa kufanya kwangu hivi, niko kwenye mikono salama na mambo yangu yataninyookea zaidi. Kuhusu uvaaji wangu sioni kama ni tatizo, kwa sababu siku hizi tunaokoka kisasa zaidi. Hivyo ndio ambavyo amesema Wolper. Lakini pia ameongelea issue ambayo imempeleka yeye Kenya ambapo yuko saizi, na kusema kwamba kilichompeleka Kenya ni kwa ajili ya masomo, kwani kwa sasa anasomea masuala ya ngozi pamoja na urembo. Hicho ndio ambacho kimempeleka Kenya na kuweza kuwa huko kwa muda. Lakini moja ya vitu ambavyo vimeibua story ni issue ya kusema yeye ameokoka. So ni moja ya vitu ambavyo vimepokelewa tofauti, wengine wakimpongeza, lakini bado ya watu wengine wanasema kwamba anajaribu kutafuta kiki na anajaribu kutafuta tu njia aweze kuongelewa baada ya kuamua kufanya hivyo. Nimeona comments za watu kibao, wengine wanampongeza kama Teddy Maliza Instagram amemwambia hongera sana, lakini pia nimeona Sangalilian amesema mama toba ro leo nimejionea ya kutisha live bila chenga. Lakini Maximilian Masanja amesema nice, yani akimpongeza kwamba ni kitu kizuri. Wema David amesema Mungu habipiwi jamani. Lakini nimeona Joked amesema congratulations, akimpongeza kwamba alichofanya ni kitu kikubwa. Lakini pia comments nyingine zinampongeza kwa kitendo ambacho ameamua kufanya cha kuweza kurudi na kumtumikia Mungu. So kwa upande wako kwenye hayo maamuzi ambayo amefanya Wolper, una comment gani wewe kama shabiki ambao umekuwa ukifuatilia siku zote baadhi ya kazi ambazo amekuwa akizifanya kila siku?
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.